Yo, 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 it's your boy Bama Bango, boy from R Town. Ya leo tukiwa ndani ya Chris TV kwa mara nyingine na tukiwa na mfanyabiashara mashuhuri kutokea pande za Rumonge, naye si mwingine ni Babylon au ukitaka umuite Babylon Safe. Mzee, mambo vipi?
Ewa napoa vipi na wewe?
Safi, alhamdulillah. Karibu sana ndani ya Chris TV.
Ya, nashukuru sana. Nimeshakaribia.
Jisikia amani na salama.
Kama kawaida nipo salama.
Na kabla ya kuendeleza kwanza hichi kipindi chetu, ningependa kuuliza umejisikiaje siku ya leo kuwa ndani ya Chris TV?
Yeah, niko proud kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho nakihitaji nikifanikishe, na leo alhamdulillah tumekutana ndani ya ofisi, mazingira ni mazuri na kila siku tunazidi ku grow up na appreciate unachokifanya na azidi Mungu akuzidi kukusimamia na imani utapambana ya.
Yeah. Naam, amini kwenye dua zako mzee, maana dua za wana ni muhimu sana kuliko dua za watu ambao wasiojitambua, maana umekula kikanzu na imani dua imefika hiyo.
Bila shaka.
So mimi naweza nikasema kwamba tuende na mada yetu sasa.
Ndio.
Babylon Safe ni mtu ambaye anafanya kazi gani?
Babylon Safe ni mtu anajishughulisha na biashara za simu, cover na machaji, yani accessories zote za simu na pia sana sana simu. Tunajishughulisha na simu za used, hata mpya ukiitaka unaipata kwetu ya.
Na Babylon Safe kabla ya kuwa mfanyabiashara wa masimu, hapo zamani alikuwa anafanya kazi gani labda?
Da, historia yangu naweza nikaanzia shuleni. Mimi nilikuwa ni mwanafunzi, nilisoma, nilimaliza masomo.
Yeah.
Lakini nilipomaliza masomo, wakati niko ndani ya masomo ndo nilianza kujifunza kitu gani naweza nikakifanya ili niwe napata hela ndogo ndogo. Ndo nikapata ushawishi wa kujua hii biashara ya masimu, na nilianzia hapo nilipokuwa niko darasani, nikaanza kuwa nauzia uzia watu nipo darasani, wanafunzi wenzangu. Nilivyomaliza masomo sasa ndo nikasema da, kuliko kuendelea na chuo ni afadhali niingie mtaani na mimi niwauzie sasa simu, sababu ilikuwa ni dream yangu siku moja niwe mfanyabiashara. Japo sijaikamilisha dream, lakini nipo katika njia ya kwenye hii dream, nina uwezo sasa hivi nimeshapata njia ya kufikia dream yangu. Hivi ndio maana unaona niko hivi, ndio maana unaona tuko pamoja hapa kwa sababu ya hii biashara niliyojikita nayo.
Na ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kipindi unasoma na huku ukifanya kazi ya machinga?
Changamoto ni kwamba kwanza, cha kwanza nilikuwa nina changamoto moja. Unajua unapofanya hii kazi ya uchinga inakupa hela. So inapokupa hela ina maana unashindwa kufocus tena na masomo. Unajikutana muda mwingi unafikiria nitafute bidhaa gani, nitafute simu gani, nitatafuta wateja vipi. Kwa nilikuwa najikutana muda mwingi najikuta na focusing na hii biashara kwa sababu nilipoingia niliona kuna hela. Ikanibidi niache kufocusing na masomo, lakini namshukuru Mungu nilijielewa mapema, nikasema naweza nikabalance. Nikaibalance hii changamoto ya kwenye kupoteza muda huku na nikabalance kwenye kusoma. Nikapata nafasi na imani mpaka nilipomaliza masomo nikasema sasa hivi nipata muda sahihi wa kuifanya sasa. Changamoto yangu naweza nikasema ni hiyo. Nilijikuta ninachukua muda mwingi katika biashara, nikafocusing sana huku. Lakini nilipata ushauri kwa wazazi wakanifanya ni focusing na masomo kwa muda ule. Na changamoto nyingine ni kupata bidhaa, kwa sababu katika kile kipindi nilikuwa ninasoma nilikuwa ninapata ugumu wa kupata simu kwa sababu nilikuwa ninahitaji kupata simu ili niwatafute wateja. Kwa hiyo unapopata mteja inabidi utafute simu.
Yeah.
Kwa hiyo ninapokuwa nipo darasani najikutana nimetoka darasani, nimetoka kwenye masomo afu ninakutanana na mteja, nashindwa kupata time ya kutafuta simu.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa ni changamoto kwenye hicho kipindi hicho ya.
Na waga mimi nasikia kwamba wafanyabiashara hao wa masimu waga ni watu ambao ni maestro au unaweza kusema ni wabandi.
Ndio.
Kuna mtu anaweza kuuzia simu ambayo sio nzima, lakini kutokana na gisi yashazoea akakuuzia simu akakudanganya simu ni nzima, kosa lake ni hili, kumbe kosa lake ni hilo.
Ndio. Yeah. Yeah.
Wewe hizo changamoto haujakutana nazo hizo?
Zipo na hizi waga inakuwa kama vile kuna muda inakuwa ni ajali kwa sababu unapokuwa unauzisha simu wewe kama dealer unakuwa mfano kama vile nikija kuchukua simu kwako huwezi ukanambia, na wewe mimi napoenda kuirangua hiyo simu na hauwezi ukanambia ukweli, na mimi ninapoichukua ina maana sitapata muda wa kuikagua kwa sababu mimi muda wangu mwingi nakuwa niko na focus kuitafutia mteja hiyo simu.
Ya kama
Kwa hiyo najikutana muda mwingi na nakosa muda wa kuikagua simu. So ninapokuja kuikuuzia nayo, kwa kuwa sikuitafutia time kubwa, sababu nakutana nimepata simu kwako, niko na simu nyingine, najikuta niko na simu kama 4 au 5, 10 hadi simu 20.
Mm. Mm.
Sasa kupata muda wa kuzikagua hizi simu zote ni ngumu.
Mm. Yeah.
So ilikuwa unajikutana sasa ukienda kumuuzia mtu inaenda kuleta shida kwa mteja kule.
Mm.
So hii nafikiri inapelekea kuwekwa dosari ya kwamba unaonekana escrow, kwa sababu kwanza wewe hukupata muda wa kuikagua before kwenda kumuuzia mteja, na wewe huwezi ukapata muda wa kukagua simu 20.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo unajikutana inakulazimu kuiuzisha vile vile kwa kumpa muda mteja wa kuikagua.
Yeah. Mm.
Na ndio maana tunashaurika hii biashara unapokuwa unaifanya, unapomuuzia mtu simu, mpe na time ya kuikagua yeye before ya kwenda labda unajua anapokupatia hela yeye mteja, usiharaki kuitumia hii hela, mpe kwanza time ya kuikagua simu and then akakuhakikishia bwana, mimi simu iko sawa, ndo tumia hii hela.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Ndio maana tunapouzisha simu tunatoa muda wa kuikagua. Let's say mfano siku kama siku 3.
Kama muda wa kiasi ngapi? Mm.
Umeshanisikia? Mtu kama yupo serious na kuchukua na kutumia simu siku moja anaweza akajua tatizo la simu.
Yeah, kabisa.
Lakini unampa siku 3, kuna watu wanatoa hata wiki kwa mtu ajiridhishe.
Mm.
Ya, lakini kunakotokea sasa changamoto baada ya kumuuzia hapo sasa inakuwa ni kama vile ni ajali, kwa sababu mteja unapompatia muda wa kuipima ni umempatia nafasi yeye aikague kila kitu ambacho anaona kinaweza ikawa ni kizito.
Mm.
Na kuna zingine sasa tunauza zina changamoto. Hizi sasa unapokuwa humwambii ukweli pale ndio unakosea.
Mm.
Ni vizuri unamwambia bana, hii simu ina changamoto fulani, mimi simu inaipasuka hivi, imefanya hiki, haionyeshi labda kamera, ama ndani bana ina shofe, ama ndani bana network yake sio nzuri.
Mm. Yeah.
Mueleweshe mteja apende kile ambacho umemuelewesha.
Mm.
Kwa hiyo anapoenda kukagua kile kitu akakikuta, ina maana mimi niliambiwa nikakubaliana nayo.
Mm.
Hiyo hicho kipo. Na kuna zingine sasa changamoto za mteja. Unaona mteja anaweza kaja akanunua kitu, ukamwambia simu nampa muda wa kuitest.
Mm. Yeah.
Ushanisikia? So anapoenda nyuma kule anajikutana anaenda kushaurisha sasa watu.
Yeah. Mzigo umeona vipi?
Sasa wale watu kuna namna yeye wanamuingiza ingine kode, na alishakagua simu anakutana haina tatizo hata moja, kwa sababu alishamuingiza kode na hofu, unajikutana tena hapendi tena ile simu. Anataka sasa kwa kuirudisha kwa kuiletea tatizo.
Alete visanga, hii simu sijui nimekutana ipo na ya.
Ya, kwa kuleta visanga bana, hii simu ili tu ile simu airudishe. Na unajua mtu anapouzisha kitu unakuwa kama vile umembariki.
Yeah.
Umeshanisikia? So unapokuja tena kuichukua ile baraka yake kidogo unakuwa umemvunja moyo.
Yeah, ni kweli.
Umeshanisikia? Kwa hiyo ndio hivyo, ndio changamoto zinapatikanaga hizo kwenye biashara zetu ya.
Na ulipokuwa ukiuza simu, si ndio? Au uuzaji wako wa simu, haujawahi kukutana na mtu ambaye kama kisi ulivyoeleza hapo, ulimpa simu nzima lakini akaenda kupewa ushauri na akaja kwa kugombeza, anasema kwamba bwana, mimi simu yako sielewi, sijui alikuwa kabla toa hela.
Ndio. Ndio.
Ko uwaga wanakuja vipi? Maana mtu akiwa akipendi kitu mzee, anakuja vipi? Labda kwa kufoka au kwa kutaka marumbano au mpaka ushawahi kukatiwa nani convocation?
Namshukuru Mungu mimi toka nimeanza hii kazi sijafikaga huko, lakini kuna wale watu ambao tunauziana biashara, lakini anakuja kujikutana haipendi ile simu.
Mm. Mm.
So anapoirudisha yeye huaga anairudisha kwa kauli za kutaka tu arudishiwe hela.
Mm.
Unashanisikia? So anapokuja kuirudisha hela, na unajua hii biashara ni kwamba kuliko kurudisha hela ni afadhali nikubadilishie simu nyingine, kwa sababu unaponunua simu kwangu ni kama vile unakuwa umenibariki.
Mm. Yeah.
Umeshanipata? So ninapokuja tena nikurudishie hela, ina maana nakuja kukurudishia zile baraka. So ni heri nikubadilishie simu, unashanisikia, yenye itaweza kukuridhisha.
Mm.
Anapokutaka sasa hataki tena simu kwangu, ina maana amepoteza uaminifu kwangu.
Yeah.
Kwa njia ya salama ni wewe umrudishie hela, kwa sababu imani ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Anapopoteza imani kwako ni anaweza akapoteza wateja wengi.
Kabla sijakata kauli, naweza nikazungumzia kuhusiana labda ile unampa time siku 3, afu hizo mwezi hizo siku 3 ndio ameenda kushaurisha.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Amekuja wewe ushatumia hela, amekuja siku ya 5 maybe.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Aisha ushatumia zile pesa. Vipi hapo kwa akikataa kumrudishia simu, waga inatokea nini?
Yeah.
Labda kumbadilishia simu, waga kinatokea kipi?
Kwanza cha kwanza Unajua watu wengi huwaga hichi kwanza kinatokeaga hawakiheshimishagi.
Mm.
Unajua mtu mnapokubaliana kitu kakuamini na wewe inabidi umwamini. Unajua hizi ni biashara ambazo zinaomba sana uaminifu.
Mm.
Kwa hiyo anapokuamini biashara yake akakupa, wewe ukaenda kuitumia, ina maana akakuamini kwa sababu kile ni kifaa cha elektroniki, hatojua utakifanyisha nini.
Mm. Yeah.
Unaposema sasa unataka kukirejesha na siku zimeshapita zile mlizokubaliana, kwa sababu zenye ambazo zipo nje ya biashara ya zipo nje ya hichi kifaa ambacho nimekupa,
Mm. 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 Yeah.
inakuwa ni ngumu tena kufika kwenye maelewano ya kusema nikurudishie hela.
Yeah.
Kwa sababu gani? Makubaliano ambayo tunakuwa tulianzia huko mimi na wewe ni kwamba nakupa siku uende ukajaribu simu, uende ukatest.
Yeah.
Sasa unapoenda kushaurisha watu, unajua mtu anaweza kwenda kushawisha fast sema hii simu hivi, bei hivi, bei nimeuzaga mimi hii.
Mm. Kuna sehemu ni 300 hapo, umeuziwa 500 ya.
Alafu kuna sehemu ambayo ni 400 nishanisikia. So na kwa ile kwenye la bei na imani tutalirudia kwa sababu kuna watu fulani anakuja kuuza simu, anapoenda duka lingine ama anaenda kwenye mtu mwingine anaambia bana, hii simu mbona akakuzia bei kubwa na nafasi nyingine.
Yeah. Mm.
So mimi na imani kifaa cha simu ama kifaa chochote cha elektroniki ama mtu yoyote yule, biashara yoyote ile, ni mtu anaiuzaga ile biashara kutokana na namna amevyoipata.
Yeah. Biashara yoyote kiufupi. Yeah.
Umeshanipata? So kuna biashara unaweza kufanya na mtu kutokana na wewe jinsi ulivyoipata.
Mm.
Mimi naweza nikakuzia wewe simu bei ndogo kwa sababu ya bei niliyoipata mimi, na kuna mwingine anaenda kuiuza bei kubwa kutokana na yeye namna alivyoipata.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo anaporudi sasa kwa makubaliano ambayo tushakubaliana na yeye nishapita, inakuwa haina tena haja ya kurejesha hela.
Mm.
Kwa sababu gani? Tumeshakubaliana, mimi nimekupatia nafasi bana, nenda ukatest, na maana nimekuambia nenda ukakae na mzigo wangu na mimi nakaa na pesa yako, nenda ukajaribu hii simu katika hizi siku tatu, ukakuta chochote changamoto yoyote ile irejeshe, kwa sababu ile katika zile siku tatu ndio kuna nafasi ya kurejesha hii biashara.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So mimi ni mfanyabiashara, sio mtumiaji. Ina maana zile siku tatu zikipita zile za makubaliano, mimi ninafanya ingine biashara.
Mm.
Ukishanipata? So unapokuja nyuma ya ile biashara, nyuma ya ile makubaliano, ina maana umekuja nyuma ya makubaliano, nje ya makubaliano tuliyokubaliana.
Yeah. Mm.
Hivyo.
Kwa makubaliano yenu waga yanatumia karatasi au mnazungumza tu mabao?
So makubaliano ya siku mara nyingi kwa sasa hivi tunaweza kusema kwa sasa hivi tuna duka ni tofauti na wakati tunatumika mtaani.
Mm.
Sasa hivi kuna duka, ina maana kuna receipt nakupa.
Na risiti ya.
Ile receipt lazima nitakuandikia siku zenye ambazo utachukua simu, utachukua, utatumia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zile siku zikipita na kwenye receipt kumeandikwa zile siku tatu, ina maana kunakuwa tena hakuna ingine issue ya kuendelea kuongea ya ndio.
Ya, hakuna cha kufanya. So mimi naweza nikasema kwamba nyie ambaye mnamwangalia hapa Babylon Safe, maelekezo yote yamewapa kuhusiana na simu. Na kitu kimoja ambacho kinaweza ikawa ni cha mwisho, ningependa kuambia watu ambao labda wanatufuatilia, unapatikana sehemu gani?
Ndio. Ya mimi napatikana Rumonge ya hapa pa Uswahilini ya na patikana kwa maeneo ambayo napatikana sana sana ni dukani, na duka langu lipo maeneo ya pale kwa ukumbi wa Shantale, kwa Wanyarumonge wanapafahamu ukumbi wa Shantale, hivyo ndio napatikana sana.
Mm. Mm. Yeah. So na imani ashatoa address yake penye anapopatikana. Ukihitaji simu na ukihitaji vitu bora, amesema cover, tunapatikana cover za kike na za kiume au za kiume tu.
Yani accessories za simu za watu wote tunazo kwa zile ambazo utakazozihitaji.
Mm.
Unaweza ukatoa command, unaweza ukahitaji kitu fulani, tunakutafutia nacho, tunakupatia.
Mm. Mm.
Kifupi sisi tuna deal na vitu vyote ambavyo vinaweza vikawa vinashabiana na simu.
Mm.
Ndio hivyo
Ya, na mimi pia hapa ni mtangazaji wenu Pat Mabango, mwili mdogo, sound ya Bufa, na imani popote mlipo mnaisikia hiyo, nikiwa ndani ya Chris TV 257. Na wewe ambao unatufuatilia usisahau kusubscribe channel yetu hii, kulike, comment na share. Na nyuma ya kamera ni The Golden, tuseme enjoy na Chris TV.
enjoy.